Na zile ambazo bado hazijafanya, this is the way to go. Watu wetu wapate taarifa kule. Sababu mkizimwaga Dar es Salaam, who is interested na shule iliyojengwa huko kama Chumu, shule imejengwa huko Mtende kwetu huko Makunduchi. Huku Dar es Salaam no one is interested, kwenye miji hakuna. Lakini wenyewe wakisikia kule, bwana tumejengewa bwana, kituo cha afya kipya kipo bwana, na watafanya safari kama wa Dar es Salaam walivyofanya safari ya makusudi kwenda kupanda treni mpaka Morogoro, na wale kule watafanya safari ya makusudi wakaone hicho walichoambiwa kimejengwa kipo. Kwa hiyo sambazeni hizi taarifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii amehutubia kongamano la maendeleo ya sekta ya habari nchini lililofanyika jijini Dar es Salaam na kukutanisha waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari pamoja na maafisa habari wa sekta mbalimbali za serikali. Rais Samia ametumia fursa hiyo kunena mambo kadhaa yenye kuhusu sekta ya habari na wajibu wake katika maendeleo nchini. Alikwenda mbali zaidi akionyesha kiu ya kushuhudia sekta ya serikali kuwa wazi kusema mwandishi anayefanya uandishi mzuri katika sekta hiyo na kuwatambua, huku akitolea mfano kipindi mashuhuri cha kilimo cha Kesho Bora kinachorushwa na televisheni ya taifa ya TBC chini ya mtangazaji James Lirombo na mpiga picha Masumbuko Daniel. Namnukuu Rais Samia: "Mimi mkiniuliza kilimo namjua kijana mmoja yule anatangaza BBT. Kila nikifungua kipindi cha kilimo namkuta yeye. Leo tupo sijui shamba la nani, huyu kafaidika na BBT lakini hajatajwa leo hapa. Hajatajwa na anatoa taarifa nzuri tu."
Lakini la pili nipendekeze pia, hebu sekta na zenyewe zishiriki. Leo nimesikia maji wameshiriki vizuri kufanya assessment ya watu wao wanaotoa taarifa zao za. Hebu kilimo na yenyewe iseme, viwanda na biashara iseme, wizara ya elimu iseme, mwandishi gani mzuri anatoa taarifa zao vizuri, na hivyo wapeni nafasi sekta na zenyewe ziseme, kwa sababu kuna sekta leo hapa hazikutajwa kabisa, hatujui taarifa zao zinatoka hazitoki. Mimi ukiniuliza kilimo, namjua kijana mmoja yule anatangaza BBT, kila nikifungua kipindi cha kilimo namkuta yeye. Leo tuko sijui shamba la nani, huyu kafaidika na BBT, lakini hajatajwa leo hapa, hajatajwa na anatoa taarifa vizuri tu. Kwa nadhani na sekta nazo zipeni fursa wachague mwandishi gani anatoa taarifa zao vizuri.
Wengi wanajiuliza kijana aliyetajwa na Rais Samia ni nani huyu? Bila shaka kijana huyo ni mwandishi wa habari wa TBC mkoani Mwanza, anajulikana kwa jina la James Lirombo, ambaye ndiye mtangazaji haswa wa kipindi cha kilimo maarufu cha Kesho Bora. Pamoja na mambo mengine, amejikita kutangaza harakati za serikali za kuondoa umaskini kupitia mpango wa kujenga kesho iliyo bora BBT. Kwa wale watu wa zamani, kipindi hiki awali kilijulikana kama Shambani.
Leo hii niko na vijana katika mkoa huu wa Arusha ambao wao wameamua kujiunga ili kufanya kilimo.
Na zaidi ya hapo tukaongeza na uwezo wa teknolojia.
Ndio sehemu pekee unaweza kujipatia kipato wewe mwenyewe ukaajiri vijana wenzako.
Ukikifanya kama inavyohitajika, ukifanya kisayansi, ukifuata taratibu zote, faida tutaziona. Japo sababu nyingine inafanya watu wapendi kuchafuka, vijana wengi wanataka kazi fulani hivi za kibisho.
Tumeona kilimo ni biashara.
Kwa hiyo sisi kabla hatujaanza kulima huwa tunaanzia kwanza sokoni ili kujua uhitaji.
Na kama unatafuta kipato au mkwanja, vijana wengi kama vijana wengi tunavyoita, kwenye kilimo kuna uwezekano wa kupata mkwanja.
Tunaweza tukafanya kilimo biashara ikatusaidia kukuza uchumi wetu sisi wenyewe na uchumi wa taifa letu.
Serikali kupitia mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, imewekeza pesa nyingi kwa ajili ya vijana mbalimbali nchini kupata elimu ya namna ya kufanya kilimo. Lengo tu ni kwamba kujenga Tanzania ya kesho ambayo itakuwa na fursa ya chakula na ajira za kutosha kwa vijana.
Kilimo kinalipa na sio uongo.
Ukitaka mali utaipata shambani. Serikali nayo imewekeza mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, imekusanya vijana wengi sana wako huko mikoa mbalimbali wa kufanya kilimo. Wewe unasubiri nini?
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume.
Hatuna budi kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua mchango wa waandishi wa habari katika kutangaza sekta mbalimbali, lakini pia tunampongeza mwandishi mwenzetu James Lirombo kwa jitihada za kipindi chake hadi kutazamwa na Mtanzania nambari 1, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ukiniuliza kilimo, namjua kijana mmoja yule anatangaza BBT, kila nikifungua kipindi cha kilimo namkuta yeye. Leo tuko sijui shamba la nani, huyu kafaidika na BBT, Lakini hajatajwa leo hapa.